Ndugu zangu wa Tanzania, ninakuja mbele yenu kwa upendo wa taifa langu, kwa upendo wa dhati. Naongea na Watanzania wote. Kwanza nawashukuru wale wote ambao wananitumia message DM ya kunipongeza, kunitia moyo. Ninawashukuruni sana Watanzania. Lakini pia ninawashukuru Watanzania wote ambao huwa ninaona comment zenu pale mkiongea yale maneno ya kuudhi, machafu. Ninawashukuru, mmeonyesha hisia zenu. Maana kama taifa ni lazima ifikie mahali tukubaliane kutokukubaliana katika hoja zenye mizani na kujenga taifa letu. Nawashukuru sana Watanzania, maana tunapishana malezi na makuzi. Leo nimekuja mbele yenu Watanzania kueleza jambo. Juzi niliona video ikisambaa mtandaoni, Mange Kimambi akiwa na yule mtangazaji wa chombo kikubwa cha habari duniani wakiwa pale Marekani. Wengi wameitazama kwa mzaa na kuona ni kitu cha kawaida, ila mimi nimezama katika ufukunyuzi kufuatilia na kujua katika mawazo yangu. Haijalishi utanitukana kiasi gani, ila mimi natoa mawazo yangu, natimiza wajibu langu katika kulipigania taifa langu, kupigania maslahi ya nchi yangu. Mabeberu wana njia nyingi sana. Tumeona kilichotokea Somalia. Mimi wakati ninakuwa nilikuwa najua Savimbi ni rais wa Liberia, kumbe alikuwa anapewa jukwaa na wanyonyaji, alikuwa anapewa jukwaa, anapambwa kwa maneno mazuri, gorila wa shujaa wa vita, shujaa katika wakati sahihi. Lakini wazungu walipopata matakwa yao walimtelekeza Savimbi, wakaendelea na mambo yao. Ile video ya Mange Kimambi, Watanzania tusiichukulie poa. Ile ni fimbo, wanaonesha, wanawatisha viongozi wetu. Je, mko tayari kufata matakwa yetu? Mko tayari kukubali mikataba yenye maslahi ya upande mmoja, au tuendelee kumtumia huyu kama fimbo, au tuendelee kumtumia huyu kama mbegu ya fitina kuhakikisha taifa lenu alitawaliki, alikai kwa amani? Tuendelee kumtumia? Ndiyo maana ya ile video. Haijarekodiwa, wale hawajakutana bahati mbaya, kama unavyokutana wewe na Maulidi Kitenge pale Mlimani City mkaomba kupiga picha, kama wewe unavyokutana pale na Kikeke, kaka Kikeke, naomba tupige picha. Ule ni mpango wa Tanzania. Nataka niwaambie, ule ni mpango wa kuwatisha viongozi wetu, kuwatisha wakubali matakwa yao, sio maslahi ya taifa letu, kuwatisha kutaka mikataba yenye maslahi upande mmoja, sio maslahi ya taifa letu. Watanzania tuamke, tulipiganie taifa letu, tulipende. Ni kweli inawezekana ndani kwetu tuna migogoro, inawezekana ndani kwetu kuna mambo hayako sawa, lakini tutayamaliza wenyewe. Watu wasitumie migogoro yetu, matatizo yetu kujinufaisha wao na kutuacha Watanzania uchi. Haya ni mawazo yangu, wanamtengeneza. Leo wamekutana Marekani, kesho utamuona kwenye vyombo vyao vya habari anapewa platform, anafanya interview, mahojiano yanapewa nguvu, na kesho kutwa utasikia Mange amepewa tuzo ya mwanaharakati. Yote hiyo ni kumtakatisha taifa letu lisitawalike. Msizanie ile picha wamekutana tu, upo mpango. Mtikise bega mwenzio, mwambie kuwa mzalendo, upo mpango. Hayo ni maoni yangu, ni mawazo yangu, na video hii itunzwe. Aidha kuja kunihukumu na kunizodoa uliongea uongo, au mimi kuwakumbusheni, na wengine watasema Alphanga Black aliongea. Asanteni sana. Mwenye akili atatafakari. Asanteni sana.